Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo nataka kuyasema, kwanza kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana leo wataalamu wanasema there is no equivalent any other book than the book of Allah Subhanahu wa Ta'ala, it means Quran. Kwa hiyo Qur'an ni kitabu ambacho hakina mfano wowote kwa kitabu chochote. Kwa mfano, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba ukubwa wake na uweza wake. Amemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Na ndio maana Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama kunta tatlu min qabli min kitabi wala takhutu bi yaminika idhan la artaba almubtilun, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam hukuwa mwenye kusoma kitabu kabla ya hii Qur'an wala kuandika kwa mkono wako, na ingekuwa hivi basi wale wenye kutia shaka wangeleta shaka, wale ambao wana maradhi katika mioyo yao wangeleta shaka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alimleta, na ndio maana sifa ya mitume huwa hawasomi shule. Hakuna mtume ambaye ameenda shule akasoma darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba, ama akaenda sekondari mpaka chuo. Haiwezekani. Na ndio maana hata katika vitabu vya kale Nabii Isa alayhi salatu wasalam, Bwana Yesu alisema katika kitabu cha Yohana sura ya 6:45, anasema nayo itakuwa imeandikwa katika manabii kuwa wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Kwa hiyo manabii huwa wanafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha utukufu wa Qur'an, ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekilinda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Hijr, anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwa hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi ndio tutakaoilinda. Allah anajigamba kwamba yeye atailinda Qur'ani. Sasa katika kuilinda Qur'ani hivi, ukiitazama Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana leo watu wanauliza nini katika Qur'ani, ni neno gani ambalo ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amelitaja kwa idadi kubwa? What the most repeated word in the Quran? Neno gani ambalo Mwenyezi Mungu amelitaja kwa wingi, lililorudiwa rudiwa kwa wingi ndani ya Quran? The most repeated word in the Quran is the word Allah. Kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani ndiyo inaonyesha kwamba jina Allah limetajwa mara nyingi kwa idadi kubwa kuliko neno lolote ndani ya Qur'an. Kwa nini? Qur'ani imetaja jina Allah mara 2698. Jina la Qur'ani limetajwa ndani ya Qur'ani mara 2698, ambao Qur'ani ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Sasa katika hayo maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno ambalo amelirudia ama jina ambalo amelirudia kwa idadi kubwa ni jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina la Allah ambalo amelirudia mara 2698. Lakini hebu tujiulize swali, kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka jina lake kwa idadi hiyo kubwa? Ni kuonyesha kwamba kitabu cha Qur'ani amekileta yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anajipendelea kwamba yeye ndio aliyekileta, na kuonyesha yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayekimiliki kitabu hicho na ndiye aliyekileta kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia je, ni namba gani iliyotajwa kwa wingi ndani ya Qur'an? What the most repeated number in the Quran? The most repeated number in the Quran is the number 1. Kwa hiyo namba ambayo imetajwa kwa idadi kubwa ndani ya Qur'an namba moja. Namba moja katika namba zote zilizotajwa ndani ya Qur'ani, namba moja imetajwa kwa idadi kubwa kuliko namba nyingine. Ndani ya Qur'an namba moja imetajwa mara ngapi? Namba moja imetajwa mara 26.
Mara 25, mara 25.
Katika mara 26 hizo, mara 6 vimetajwa asiyekuwa Allah, mara 19 ametajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyeweka namba moja kuwa imerudiwa kwa wingi kwa kuonyesha yeye Mwenyezi Mungu aliyeleta Qur'ani ni mmoja tu.
Sasa vitabu vingine, mfano leo kuna Union Version, kuna Imprimatur, kuna Jerusalem Bible. Sasa ukiangalia vitabu unavyosema Union Version ama King James Version, ni maana ni maneno ya Mfalme James. Sasa hayo yatakuwa maneno ya Mungu kweli? Kwa hiyo yanakuwa yana mashaka. Yanakuwa yana nini? Ya mashaka. Unaposema tu King James Version, kwa hiyo ni maneno ya Mfalme James, wewe ndio unayapeleka kwenye nyumba ya Mungu, unasema tunasoma maneno ya Mungu. Hatukatai kwamba ipo baadhi ya maneno ya Mwenyezi Mungu yapo, kwa sababu Qur'an ukisoma sura ya 5 aya 48 kwamba na namna hivi tumekuteremshia Qur'ani hii kwa ajili ya kubainisha haki inayohukumia katika vitabu vilivyotangulia, kwamba haya ndiyo yaliyosalimika, haya ndiyo yaliyoharibiwa. Na ndio maana leo Qur'ani hakuna mtu ambaye anaweza akabadilisha maneno yake, hakuna ambaye anaweza akabadilisha, lakini vitabu vingine unabadilisha. Ndio maana Biblia, mimi ninazo Biblia zaidi ya 12, hazisalimiani wala haziulizani habari ya asubuhi. Huu ni kuonyesha wazi kabisa kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana leo wanasayansi wanasema, kipindi walikokuwa wanasema Qur'ani stood on the time, kwamba Qur'ani imesimama na wakati, baadaye wakaona neno hili haliko sahihi, wakasema Qur'ani stood the test of time. Kwa hiyo Qur'ani ndiyo kipimo cha wakati. Yaani Qur'ani ndiyo kipimo cha wakati. Wakati unakuja, Qur'ani ndio umeweka kipimo. Hii inaonyesha wazi kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna baadhi ya mambo mengi ambayo tutakuja kuyaeleza kuonyesha ukweli wa maneno ya Qur'an. Sasa leo nitatoa mfano mmoja. Kuna bwana mmoja anaitwa Sir George Bernard Shaw. Sir George Bernard Shaw alijaribu kufuatilia sana Uislamu, akasoma vitabu vya Kiislamu, kisha akasema maneno haya: I have always held the religion of Muhammad in high estimation because of its wonderful vitality. It is the only religion which appears to me to possess that assimilating capacity to the changing phase of existence which can make itself appeal to every age. I have studied him, the wonderful man, and in my opinion, far from being an antichrist, he must be called the savior of humanity. I believe that if today an autocrat of Muhammad Kabri assumes world leadership, he could solve all problems of humanity friendly, and the world will become an abode of peace and happiness. I predict that tomorrow's Europe will embrace Islam. Huyu si Muislamu, huyu ni Mkristo. Lakini baada ya kumsoma mtume vizuri akasema, hakika nimegundua kwamba Muhammad si mtu wa kawaida. Yani, I have always held the religion of Muhammad. Kwa hakika nimeufuatilia Uislamu, nimeusoma Uislamu. Na baada ya kusoma akagundua kwamba naamini kwamba Muhammad si mtu wa kawaida, ni mtu mkubwa, mtu muhimu sana, mtu wa heshima. Akawa anamsifia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akasema, I predict that tomorrow's Europe will embrace Islam. Pia akatoa utabiri kwamba mimi ninatabiri ya kwamba katika miaka inayokuja bara la Ulaya wote wataingia katika Uislamu.
London service.
Ndio kama tunavyoona hapa Ulaya makanisa wamebaki wazee na mabenchi yako tupu.
New figures show that the UK's official religion, Muslims, are under the age of 25.
Asilimia takriban 95, 96 hawaingii, hawahudhurii kanisani kwa sababu wameistukia imani yao, wanajua imani hii ina mashaka.
In the hall down below.
Kwa hiyo watu tunawakaribisha katika Uislamu.
What is it that draws them here?
So if you want to learn Islam, you have to come to the Muslim to learn Islam. We are humble to welcome all of you. If you want to know Islam, you just come to the Muslim.